Katika mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, namna gani ambavyo umekiandaa kikosi chako basi angalau uweze kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho?
Aisee, ligi ni ngumu. Kila timu ambayo unakutana nayo wanakuwa nao wamejipanga na uhitaji pia wa kupata pointi tatu. Tumefanya kila linalowezekana na tunaendelea kufanya. Tunapoingia kwenye mechi tunakuwa na plani na malengo ya kushinda mchezo, lakini mwisho wa siku matokeo yanakuwa sivyo vile ambavyo tumeyakusudia kwa upande wetu. Lakini kama timu hatukati tamaa, tunaendelea kujipanga na bahati nzuri dirisha dogo la usajili lishafunguliwa. Kunayo mapungufu kwenye kikosi kwa eneo la defense na eneo la kiungo, maeneo matatu yote ya kiwanja kwenye timu yetu bado yana shida. Kwa hiyo tunataka tumie vizuri dirisha hili ambalo limefunguliwa la usajili kuweza tuone namna gani tunafanya marekebisho ili sasa tutoke hapa ambapo unapazungumzia wewe kwenye kufanya vibaya kwa mwendelezo. Tunataka tuone tunaenda sasa tunabadilika kwenye mechi hizo baki. Tumebakiza mechi 14. Kwa hizi mechi 14 tunayo target ya kufanya vizuri ili tuone tunamaliza kwenye ligi kwenye nafasi ambayo hatupo kwenye kushuka wala kwenye playoff.
Swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, timu yako inaonekana jinsi inavyocheza inaonyesha uhai wa kuweza kupata matokeo, lakini utengenezaji wa nafasi umekuwa ni changamoto, na hata zinapotengenezwa hata zikipatikanika mbili tatu, kutumia napo imekuwa ni shida zaidi, na limekuwa ni kama linaendelea katika kila mechi. Nini ambacho umejaribu kukiboresha sasa ili kiweze kupa manufaa kwenye mechi ya kesho?
Ni kweli tunakuwa tunatengeneza nafasi, tunafika kwenye eneo la goli la mpinzani, lakini mwisho wa siku finishing inakuwa ni poor. Sasa tulichokibaini ni bado kuna mapungufu kwenye aina ya washambuliaji wetu. Ndio maana tumezungumza, hiyo ni moja ya sehemu ambayo tutaifanyia kazi. Tunayo nafasi ya kuongeza washambuliaji wengine ambao tuone sasa watakuja kutuofa kitu gani kipya. Kwa hawa tulionao tumecheza mechi 16, lakini kwenye improvement imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo tunajaribu tena kutafuta quality ya washambuliaji wengine kwenye soko la usajili, tuone namna gani ambavyo tunaenda kufanya vizuri sasa. Kwa hiyo lakini mechi ya kesho bado tutaendelea kuwa na wachezaji tena wale wale, kwa sababu bado hatujafanya registration ya mchezaji mpya yoyote. Kwa hiyo kesho tumefanya yale mazoezi ambayo sisi tunaamini kama wachezaji kweli watafanya vile ambavyo tumewaelekeza na jinsi tulivyosoma Mtibwa, tunaamini kabisa ni mechi ambayo tutatengeneza nafasi na tutaweza kuzitumia.
Kuna wachezaji wote ambao watakuwa majeruhi kuelekea mchezo wa kesho?
Mchezaji ambaye tutamkosa kwenye mechi ya kesho ni Hussein Masalanga ambaye yeye ni goalkeeper, anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano, na mwingine ambaye tutamkosa ni Abdulrahman Musa ambaye yupo kwenye kozi. Kwa hiyo huyo au wawili ambao kesho hawatahusika na mchezo moja kwa moja, the rest wote watatumika.
Asante.
Okay.
Asalamu alaykum. Kikubwa kuhusu mechi ya kesho, tumejiandaa kupata matokeo ya ushindi. Tumepoteza mfululizo, hatuna matokeo mazuri ya kuridhisha. Lakini kwa kuwa ligi ni marathon, tumejiandaa kumaliza vizuri. Kwa kuwa tushaanza vibaya na marathon inabidi umalize vizuri kuliko kuanza vizuri. Kwa hapa tulipofikia tumejiandaa kumaliza ligi vizuri, tutoke chini tusogee juu. Asante.
Basi karibuni swali kwa
Ali, nyinyi ndio wachezaji ambao mnapambana ili timu iweze kusalia kwenye ligi, lakini pia nyinyi ndio mna uwezo wa kuifanya timu iweze kushuka daraja kwa ile performance ambayo mnaonyesha uwanjani. Timu yenu jinsi mnavyocheza hairidhishi, performance inaonekana, matokeo yanazidi kuwa magumu zaidi. Nyinyi kama wachezaji tayari mpo kwenye mstari wa kushuka daraja moja kwa moja, mmejiandaaje kuhakikisha kabisa mnaitoa timu pale chini na muweze kuipandisha kwenye ligi?
Performance hairidhishi kwa pande zote. Pamoja na sisi wenyewe wachezaji performance yetu haituridhishi. Tunapambana kurudisha performance ambayo tulianza nayo ligi mwanzoni kabisa mwa ligi, ili hata wanaotutazama na benchi la ufundi walizike na hiyo performance na timu iweze kupata matokeo.
Swali kwa mchezaji. Karibu. Kesho unahakikisha vipi washabiki wa Ruvu Shooting kwamba watakuwa na ile furaha ama niseme hamasa ili kupate kuibuka na ushindi? Ni kitu gani ambacho mnaenda kuahidi?
Tunawaahidi mashabiki wetu matokeo katika mchezo wa kesho. Wamehuzunika kipindi kirefu na naamini huzuni yao imefika ukomo. Tunawaheshimu Mtibwa, timu nzuri, ina wachezaji wazuri, kocha mwenye mbinu, Lakini hiyo haijatufanya sisi kukata tamaa kuhusu mchezo wa kesho. Mashabiki waje kwa wingi, wategemee ushindi katika mchezo wa kesho.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.